Ndio.
Luka sura ya 6 pale mwanzo nisema sura ya 12 kulikuwa na makosa kidogo. Luka sura ya 6 mstari wa 46. Msikilize Yesu Kristo anavyozungumza.
Ndio.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Tafsiri yake nini? Yule ambaye alikuwa anatajwa Bwana, maana yake ulipaswa kumtii kwa 100%. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kwamba Bwana ni Mungu, kwamba unapaswa ufanye kwa mia kwa mia kile ambacho nasema. Kwa hiyo leo watu wanaposema Bwana wanaropoka ropoka tu, wengi wasingeita Bwana kwa sababu neno Bwana lina uzito usiokuwa wa kawaida. Ndio maana Wakristo wa kanisa la kwanza waliuawa kwa kumuita Yesu Kristo Bwana, kwa sababu kutaja neno Bwana ilikuwa inamaanisha Mungu. Sasa Yesu anamtokea Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 18, anasema, na hapa alikuwa na malaika wawili. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Hari ni Kiswahili kingine kinachomaanisha joto au wakati wa jua kali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Na alipoona alipiga mbio, yani aliwakimbilia kuwalaki. Anaona watu watatu hao kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema Bwana wangu. Sikiliza hayo maneno, akasema Bwana wangu. Wako watatu, lakini anamtaja mmoja. Akainama mpaka nchi. Kuinama mpaka nchi maana yake alisujudu. Kumbuka kanuni ya malaika huwa hawakubali kusujudiwa. Katika Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 9 kuendelea, malaika huwa wanakataa kusujudiwa, lakini huyu aliinama mpaka nchi na alimuinamia yule mmoja, sio wale wawili, ambaye ni Bwana. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mistari hii ukiangalia mwishoni, mstari wa 9, Yesu hapa anasema, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Kuna maelezo mengi baadaye katika sura hiyo ya 18. Sasa tunamwona Ibrahimu anaongea na Mungu, anafanya maombi kwa Mungu. Mstari wa 23, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu labda nianze mstari wa 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Huyu ni Bwana anasema. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Wale watu manake wawili, Bwana amebaki, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Anaongea na Bwana hapo. Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hautauacha mji kwa ajili ya hawa 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote, asitende haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Mistari yote inaeleza Ibrahimu alikuwa anazungumza na Bwana. Sura ya 19, malaika wale wawili ndio walikwenda kuangamiza Sodoma. Bwana aliishia pale wakati anazungumza na Ibrahimu. Na hicho ndicho alichokisema Yesu, alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwako, kabla ya Ibrahimu. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa dhahiri kwamba Yesu Kristo alipovaa mwili ndipo alijiita mtu, si vinginevyo. Sijui kama utakuwa umeelewa.
Nimekuelewa, lakini nafikiri kama Biblia ni kama ina controversy hivi, ni kama ina mkanganyiko, kwa sababu kama tumeona maandiko mengine hapa yanaeleza kabisa kwamba Yesu ndio Mungu mkuu, lakini maandiko mengine kabisa yanaonyesha kabisa Yesu sio Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa maelezo hayo binafsi nimeridhika. Ngoja tuwaachie watazamaji tuone mawazo yao na mitazamo yao, na kama watakuwa na maswali zaidi, kwa sababu hii ni kwa ajili pia ya watu wote.
Ndio.
Sasa nataka pia ufafanuzi wa andiko hili la Yohana 20:17.
Okay.
Ndio.
Labda nilisome kwanza Yohana sura 20 mstari wa 17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Andiko hili limetumika kwa watu wengi kujaribu kukosoa kwamba Yesu sio Mungu, kwa sababu hapa anasema kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu.
Yes. Yes, yes.
Ni muhimu tufahamu kwamba Yesu Kristo, andiko ni lile lile ambalo linaeleza kwamba alipovaa umbile la kibinadamu alijinyenyekeza. Lugha nyingi za Yesu Kristo zinaonesha unyenyekevu tu. Labda nirudie tena Wafilipi 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Hizi lugha za kusema kwa Mungu wangu, lugha za kusema sio kwa baba yangu, ni lugha za kuonesha kana kwamba hana utukufu. Lakini kwa uhalisia Yesu mwenyewe anasemaje? Kuna Mungu mwingine? Je, kuna tofauti kati yake na Baba? Ni vitu viwili tofauti. Yohana sura ya 10 mstari wa 30, Yesu anafunua kitu cha ajabu sana. Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu umoja. Kwenye Kiingereza neno hilo linasemeka hivi, I and my Father are one. Maana yake mimi na Baba yangu ni mmoja, hakuna wawili, ni mmoja. Lugha zote za kusema ni Mungu wangu, sijui nimetumwa, lugha zozote ni kuonyesha sura ya unyenyekevu.
Unasema kuna maneno nimesikia hapa, unasema ni kuonyesha unyenyekevu, kwamba Yesu ameonyesha unyenyekevu.
Ndio.
Anaonyesha unyenyekevu kwa nani?
Okay. Swali zuri. Yesu alipovaa umbile la kibinadamu, ni vizuri tufahamu, kwa nje alikuwa ni mtu 100%, kwa ndani alikuwa Mungu 100%. Maana yake mwili ndani yake kulikuwa na Mungu.
Ndio.
Na Biblia inaeleza katika Wakorinto wa pili sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, hapa nianze mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Wakorinto wa pili 5 18 mpaka 10. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Maana yake Mungu alikuwa ndani ya mwili akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa nje alikuwa ni mtu 100%. Mtu ndio alikuwa anasema kwa Mungu wangu.
Kwa nje, ukisema kwa nje unataka kumaanisha nini?
Manake mwili wake wa nje, ule mwili aliuvaa, ndani alikuwa ni Mungu. Mungu alitengeneza frame la kuingia ndani wake, kama Mjapani anavyoweza kutengeneza gari, akaingia ndani ya gari ili afanye matumizi anayoyataka. Kwa hiyo Mungu alitutengeneza mwili akaingia ndani ya mwili. Tuko pamoja? Kwa hiyo aliingia ndani ya mwili. Alipoingia ndani ya mwili, kwa hiyo kile ambacho kinasema Mungu wangu ambaye ni Mungu ni mwili, sio Mungu aliye ndani. Kwa sababu Mungu hana Mungu mwingine. Mungu ni mmoja ambaye aliyekuwa ndani ya mwili wa Kristo ndiye aliyekuwa.
Akisema Mungu wangu, Mungu wenu, kwa tafsiri hiyo.
Ndio.
Je, akisema baba yangu ni baba yenu?
Ni sahihi kusema baba yangu ni baba yenu, ni sahihi. Lakini Mungu hana baba. Anayesema baba yangu ni mwili.
Nataka na ndio nataka maelezo hapo.
Mwili ndio unaozungumza hivyo kwamba ni baba yangu ambaye ni baba yenu.
Sasa kwa namna gani tukisoma maandiko ya Biblia tutajua kwamba hapa unaongea mwili, hapa kwa niaba ya roho, hapa kwa niaba ya nafsi? Ni namna gani unaweza tukangamua?
Amejifunua kirahisi sana.
Okay.
Mahali ambapo akizungumza kibinadamu inakuwa inaonyesha ni binadamu. Akiwa anazungumza katika sura ya uungu utaona waziwazi. Kwa mfano katika Yohana sura 20 mstari wa 28, Yohana 20:28, utaona lugha za namna hii, alikuwa hazungumzi kama mwanadamu. Utaona tu inajifunua tu waziwazi. Yohana sura 20 mstari wa 28.
Tomaso akajibu akamwambia, Tomaso anajibu anamwambia Yesu. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Umesadiki nini? Umesadiki kwamba mimi ni Mungu. Maana Tomaso alianza kusema Bwana wangu na Mungu wangu. Waheri wale ambao anasema akamwambia wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri, neno heri manake ni baraka. Amebarikiwa, wamebarikiwa wale wasioona. Wamebarikiwa wale ambao hawajaniona mimi Yesu, lakini wakasadiki kwamba mimi ni Mungu. Kwa hiyo hapa alikuwa anajifunua waziwazi kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Ndio.
Mahali ambapo alikuwa anazungumza kama mtu ni mahali kwenye tabia zote za kibinadamu. Pale alipokuwa akiomba ni mwili ulikuwa unaomba. Pale ambapo alikuwa anakula ni mwili ulikuwa unakula. Pale ambapo alikuwa amelala ni mwili ulikuwa umelala. Kwa mfano, wakati fulani alikuwa amelala katika boti. Alipolala katika ile boti, utaona maji yakaanza kuwapelekesha, kukatokea dhoruba kali. Dhoruba ile ilipokuwa kali, maji yakaanza kuingia katika chombo.
Ndio.
Ilipoingia katika chombo, wanafunzi wakaanza kulala, kupiga kelele, kusema uoni kwamba tunaweza tukaangamia? Wewe uoni kama tunaangamia, unalalaje?
Okay. Okay.
Sasa hem tusome kwanza Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 40.
Ndio.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri. Shetri ni mahali pa mbele pa boti kwa chini huko. Amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Sasa angalia lugha zinazotumika hapa, ndio utagundua hapa anazungumza kama nani. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Ndio.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa woga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Hapa Yesu Kristo amejifunua katika sura mbili kwa wakati mmoja. Amejifunua kama mtu na amejifunua kama Mungu.
Okay.
Kivipi? Alipokuwa amelala, mwili ndio ulikuwa umelala.
Okay.
Na kuonesha kwamba ni mwili ulikuwa umelala, lakini yeye kama Mungu alikuwa hajalala. Alipoamka hakuuliza kwamba jamani, kuna tatizo gani hapa.
Ndio.
Alijua kila kinachoendelea. Kwa maneno mengine, alikuwa amelala mwili, lakini uungu wake ulikuwa hujalala, ulikuwa unaona kila kitu.
Ndio.
Kwa alikuwa anawacheki wanafunzi katika mafundisho mbalimbali ambayo alikuwa amewafundisha, wanatendeaje kazi katika masomo ya imani.
Okay.
Je, kweli wanaweza kuhamisha milima? Je, kweli wanaweza kuukemea upepo kunyamaza kimya na kadhalika. Kwa hiyo alipoamka aliukemea upepo bila kuuliza kinachoendelea. Maana yake alijifunua pale kama Mungu. Kwa hiyo
Kwa maana ya kwamba ingali mwili ulilala, lakini yeye alikuwa yuko active.
yes, mwili ulikuwa umelala, lakini Mungu halali. Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka 4, Mungu halali. Kwa hiyo hawezi kulala katika uungu. Mwili utalala, lakini ndio
Hapo kwenye Mungu halali, kuna kitu hapo nitaka niulize ambacho nafikiri kinaweza kikawa kinafanana na mada au hakifanani. Kwa sifa hiyo uliyoitaja, nafikiri hata wachawi wana sifa hiyo.
kwamba hawalali. Hapana, haiwezekani.
Mili inakuwa inaonekana imelala, lakini wao wako bize katika roho, wanafanya shughuli zao za kuanga.
Okay, haimaanishi kwamba hawalalagi.
Au wakati fulani hata watumishi unaweza ukawa umelala, lakini roho yako ikawa pengine inaona vitu vingine vya kimungu. Ikoje hii? Yaani nataka hiyo sifa ambayo umesema ni ya kimungu. Je, wachawi wanashare hiyo sifa, na sisi ambao tunamwamini Kristo tunashare hiyo sifa pia?
Okay, wachawi hawawezi kufanya hayo wanayoyafanya 24 hours, yani Januari mpaka Disemba haiwezekani. Yani hilo jambo halipo.
Okay.
Hata mtumishi naye haiwezekani. Na ukiona hata mtumishi anasema roho yake sijui inaona huko au kile, inaona kwa msaada wa Mungu. Si hawezi kuwa naturally yeye kama yeye, hiyo haiwezekani.
Okay.
Lazima asaidiwe.
Okay.
Hii ni tofauti kabisa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe, yes,
Aha, kwa hiyo kuna kwa Mungu ile ni ndio ukamilifu wake, ndivyo alivyo.
ndio ukamilifu wake, ndivyo alivyo.
Okay, tofauti na sisi mpaka Roho Mtakatifu afanye, na wachawi pengine mpaka hizo nguvu zao wanazitumia zi apply.
Tofauti na sisi, yes, sisi tunasaidia. Yes.
Maana ulivyosema imekuja kichwani kwamba wachawi wenzetu wakilala wako busy usiku.
Yes, lazima. Sawa.
Yeah, hiyo ikawa imenijia hivyo. Na kwenye hii issue ya Yesu kuwa mwana wa Mungu, unajua hapa pamekuwa na changamoto mpaka nimewahi kumsikia mtumishi Anthony Lusekelo amewahi kusema wazi kabisa kwamba Yesu sio Mungu bali ni mwana wa Mungu.
Okay. Ndio.
Kwa maelezo uliyotoa nahisi pengine hichi ndio kinachowakanganya watu, na kama unalo la kusema hapo zaidi kutokana na maelezo haya ambayo wengi tunakuwa nayo, nafikiri hata mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo pia amekuwa nao huo mtazamo. Nini mtazamo wako kwenye hili na Biblia inasemaje, hasa tukiangalia mawanda mapana Biblia, mtazamo wako ubezi kwenye Biblia?
Katika watu ambao hawapaswi kujumuishwa au kutajwa kwamba ni watumishi wa Mungu ni Anthony Lusekelo. Kwa sababu amekuwa ni mtu anaongea ongea vitu vya ajabu ajabu, vina kichwa wala miguu. Na unawezaje kusema kwamba Yesu sio Mungu lakini ni mwana wa Mungu? Kwanza kusema Yesu sio Mungu na kutaja kwamba ni mwana wa Mungu, unakuwa ni mjinga mkamilifu, kwa sababu kusema Yesu ni mwana wa Mungu kibiblia ni kusema yeye ni Mungu, kwa sababu zifuatazo.
Okay.
Yohana sura ya 5 mstari wa 10, na hili ni miongoni mwa jambo ambalo lilimfanya Yesu Kristo auawe. 5,
Jambo la kusema yeye ni mwana wa Mungu.
yes, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajua ukisema ni mwana wa Mungu ulikuwa unamaanisha wewe ndo Mungu mwenyewe.
Okay. Oh, wow.
Hiyo ndo tafsiri yake, na nitakuonyesha kimaandiko.
Wow.
Yohana sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18, Biblia inasema, akawajibu,
Okay. Okay.